God says yes, nobody can say no.
Hapo unaenda kufika hapo kwa Mbae, kufika hapo kwa Mbae na hapo kwa kina Monda. Unajua hiyo side ya Nkomo ya Muregi na kwetu, unajua kwetu hapo katikati, hapo katikati ndakuonyesha.
Guys, huyu mtoto anaitwa Musa Kihara, that is the Kwambai boy. Huo ulikuwa wakati wake wa kusaidika ama wakati wake wa kuokoa familia yake, na ndio maana ule nduthi guy alitumika kama destiny helper. Alitumwa na God. Na pia that's why pia mimi ninasema unaona tukisaidia Kwambae boy tusimsahau, cause kama si huyu jamaa hatungejua, kuja kupata kujua that kuna Kwambae boy hakuna. So ni through that nduthi guy imefanya tumejua huyu mtoto na imefanya watu wengi wajitokeze. Watu wengi by the way waliguzwa sana na that story. Kwanza wakijaribu vile watu tu walijaribu kwenda kuonyeshwa ile familia vile iko, the background and all that. Alafu tena wanasikia kuna mwingine ako hospitalini. Mi najaribu kuimagine hiyo familia ilikuwa imebeba hiyo mzigo peke yake. Alafu tena mnasikia kuna mtu amejitokeza anaanza kusema mtoto anahitaji protection. Waziri wa watoto. Hiyo hatutaki. Hiyo hatutaki. Usikasirishe watu. Usikasirishe watu. Usikasirishe watu jamani. Wacha mtoto asaidike. Na mpaka yule, unajua guys, usiku kuna this live ilikuwa inachangisha pesa. Imagine guys, ndio ujue that nilikwambia Wakenya roho zao ni roho ambazo zinapenda sana kusaidia. In the next 1 hour Wakenya walikuwa washachanga already 165,000 za huyu mtoto. Sio ni Mungu? Huyo ni God. Na hata kama uko na 10 yako, you are 20, usiogope, usiaibike kuitoa. Niliwaambia Mungu, niliwaambia guys, kutoa ni moyo, sio utajiri. Mungu angaliangi uko na gari ngapi ama wewe umetoa 10, sijui uko na nini. Chenye umetoa, as long as umetoa na roho yako. Hivyo. Sijui kama mlisikia vile huyo Destiny Helper, that guy. Huyo anajiita chizi nini pale kwa TikTok, kuna jina anajiita. Pia wenye mnajua hiyo nini yake, twende tumsupport TikTok yake. Let's go and support that guy. Twende tumsupport. Because alifanya, yani alifanya a lot. Hata kama hatapata share the same na huyu mtoto, at least I feel like yeah, alifanya kitu. Hata kama tunaambiwa tenda wema nenda zako, pia ana deserve kukunywa hata kachai. Yeah, kukunywa hata kachai. Because pia yeye alikuwa kwa biashara zake, amepatana na mtoto, amemchukua video, ameweka video pale, imekaa imekaa imekaa, yeye akiscroll vitu sijui alikuwa anaangalia nini, anapata na ile video. Video imembamba kuliko hata, yani video ikamfurahisha, like ni kama ametumiwa na mtu mwingine, ni kama si alirecord. Because alielezea vizuri, wenyewe mlikuwa mnamsikia, alisema kuwa alichukua na yeye hakuona haja tena ya kuipost at that time. Ikakaa kwa simu yake. Ni Mungu tu ndo alikuwa anajua ni kwa nini alikuwa amekeep mpaka hiyo siku yenye aliamua kuipost. Kwa hiyo siku alienda kuscroll hivi ndo aliona hii video imembamba. Yaani inambamba na yeye mwenyewe ndo siku ya kwanza haikumfurahisha. But hii siku yenye alipost ndio ikamfurahisha, akaona why not? Na yeye kupost kwake alikuwa anapost akitaka views, kumbe hizo views zimechange, zimekuwa blessings kwa hii blessing kwa hii familia. Man, Mungu anaweza tumia anyone kuchange your situation. That's why tunaambiwangwa tusianze huu kucurse Mungu, tusianze huu kuteta, hey, Mungu umeniwacha Mungu. Mungu anajua siku yako, na siku yako ikifika imefika. And when God says yes, no one, nobody can say no. Akishaweka tick, hakuna mtu tena anaweza change.
So hata nashangaanga watu wakisema hakuna God. Kuna wale watu unasikia mtu akisema hakuna God. Oh, God ako wapi kama mimi nateseka na hiyo mateso? Mtu atakupitishia mauchungu, yani maugumu yote ya hii maisha, but anajua siku yako inakuja. Utakuwa unalia kila siku ukiuliza Mungu kwani amekusahau, but hajakusahau. Anakufanyisha ma exercise, anataka ujue kuna hivi na hivi na hivi, ndio pia wewe kesho ukienda upatane na mtu ambaye anapitia ile kitu ulipitia, hautamock, hautamuignore, utampea sikio ya kukusikiza, ya kumsikiza, cause ulishafanya nini? Ulishaonja that life. Yes. So Mungu hukuwa na sababu zake, na tuendelee kumtumikia, tuendelee kumtumikia. Wenye usema kuna God, mimi sijui niwaambie nini, but kwa wenye tuna believe that Mungu wako na Mungu husaidia na Mungu hukuja kwa ule wakati ambao unafaa, tusimsahau, tuendelee kuinua jina lake. Ha? Cause ni Mungu wa maskini. See that family right now. Hiyo familia itaenda ile gate ule mtoto alikuwa na vile alikuwa anaelezea akisema, oh, kwetu ni pale kwenye hakuna gate. Eh? Kwetu ni hapo hakuna gate. Hiyo gate inaenda kukua. Ile nyumba walikuwa wanajifinya ya mbao, hata si ya mawe, ya mbao. Wataenda kupata nyumba ambayo ni spacious, nyumba kubwa. Yeah. So hivyo ndo kunaendanga. Watu wangu, watu wangu. Na wache niwaambie, TikTokers wamefanya kazi. TikTokers wamefanya kazi. Kuna watu wanasema, oh, watu wanajipeleka pale juu ya content, watapeleka, si wamepeleka, wametumia pesa yao kupeleka pale. Si lazima wapostie, wakosa kuwapostia mtajua aje the progress. So pia tuache kuwa na roho mbaya. Kuna watu wenye roho mbaya sana, wakiona watu wanaomoka, watu wanasaidika, watu wana make a step ahead, a step forward, watu wanawacha ile maisha ya umaskini kidogo hivi, wengine wanaanza kusikia vibaya. But kitu mnapaswa mjue, hii ni kazi ya Mungu, hii si kazi ya binadamu. Binadamu hana uwezo wowote ule. Huu ni Mungu huyu. Alitumia na akatumia mtu ambaye pia kimfuko, kipesa hayuko sawa kabisa. Akatumia pia mtu ambaye anajua kuhangaika. Hakutumia mtu wa gari, hakutumia politician, watu wenye pesa. Na hata nashangaa au watu wa government wenye wanajitokeza kusema mtoto anahitaji protection, hata kama wangeweza kusaidia ule mtoto ni kuwapea 200K. 100K itafanya nini na hii economy? Haiwezi wajengea nyumba, haitasomesha ule mtoto hata miaka kama 5 inakuja. Lakini hii pesa inatolewa inaweza leta change kubwa sana kwa ile familia. Cause mnakumbuka TikTokers wakikuja pamoja wanaendanga kama ni kujenga wanajenga. Hiyo wamejenga, kama ni kununua land wananunua, hiyo ni hiyo familia. But what does the government do? Government do? Waendanga kama ni kuachilia pesa pale 100K ama ikienda sana 200K. Hiyo hakuna kitu inaweza fanya. Of course kama ni kujenga, unajua ile familia kubwa itatumika hiyo yote iishie pale. Watoto wamebaki hawana chakula, hawana uniform, hawana nini nini wala nini. But hawa watu wa nje nje wanaletanga a very positive and huge impact kwa society wakishaungana. Yeah. So watu wengine waache kujitokeza kule wakiona mtoto amesaidika, sasa ndo wanajua kusema protection protection. Hapa tunafukuza shida, tunafukuza umaskini. Where were you? Ile wakati ule mtoto alikuwa amekaa kwa njia, amechoka na pumzika pumzika kidogo ndo aanze safari tena kwenda nyumbani. Ndo kuja kupatana na this dude guy. Where were you? So wachanani na maneno. So guys, nimewaambia tusisahau ule Destiny Helper, let's support him.
Pia apate kake, I feel like pia alifanya kitu. Hatuwezi mpuuza. Kwa kama si yeye tungejua, tungekuwa tunasaidia nani? Tungekuwa sawa, tungekuwa tunaendelea maisha yetu vizuri sana, but all because of him tuko hapa kila siku kwambae kwambae kwambae. Yeah. So watu wangu, subscribe kama huja subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Yes, so bye bye.